Mambo vipi? Karibu katika channel yetu ya Teknolojia 360. Leo hii nitakufundisha namna ya kuficha partition kwenye Windows. Either iwe Windows 10, 7, XP, Vista, zote inawezekana kwa kutumia njia hii. Mfano, mimi hapa nitaenda kuficha partition moja kati ya hizi. Basi mimi nimechagua kwenda kuficha D. Unachotakiwa kufanya hapa ni kuja kwenye this PC, una right click. Ukisha right click hapa utakuja kwenye manage. Ukishakuja kwenye manage hapa utakuja disk management. Ukishafika disk management, kumbuka mimi nataka nifiche partition D. Kwa partition D yangu ni hii hapa. Unachotakiwa kufanya ni ku change drive letter and path hapa. Ukishafika hapa, hii ilikuwa ina herufi D, kwa hiyo utasema remove D, itakupa hii hapa warning, uta click yes, alafu ile diski itafichwa. Ukirudi kwenye this PC hapa, ukirefresh utaona ni local disk mbili tu peke yake ndo zimebaki, partition mbili peke yake ndo zimebaki, ile nyingine haionekani. Hii ni njia salama sana, haipotezi data na ni njia rahisi sana ya kuficha vitu ambavyo hutaki wenzako wavione. Sawa, hapa mtu mpaka kuja kukipata ni yule mtu ambaye anaijua sana kompyuta yako, pia ni ana utaalamu kidogo wa IT. Sawa. Sasa kwa mfano kama unataka uione tena, unachotakiwa kufanya utafanya nini? Sawa. Hapa tutarudi tena, utaenda tena this PC au my computer kwenye window nyingine, alafu uta right click, utakuja manage kama tulivyofanya mwanzo. Ukishafika manage, utakuja disk management. Hapa kwenye disk management hapa utafika kwenye ile volume yako. Mimi nilikuwa nime name new volume. Sasa kwenye new volume hapa utapiga tena right click, alafu utakuja change drive letter and path. Hapa uta add letter. Sasa hapa unategemea unataka letter gani, A, B, utachagua yoyote kwamba hii drive iwe ina letter gani. Ukishachagua basi ukija tena my computer hapa utaikuta ile volume ambayo tulikuwa tumeificha mwanzo. Unaona, ni njia rahisi sana na salama, haifuti wala haipotezi data yoyote. Lakini kumbuka tu kwamba usitumie njia hii wakati unataka kuja kuformat kompyuta yako, unataka kuweka window nyingine. Hapo inaweza ikasababisha upotevu wa data zako, lakini kwa matumizi ya kawaida tu ya kila siku unaficha, unakuja unavitoa tena, ni rahisi sana. Kama umependa njia hii, kumbuka kulike video hii, alafu kumbuka kusubscribe kwenye hii channel kwa video nyingine nyingi. Pia kama una tatizo kuhusu PC au simu yako au internet au nini, chochote kile cha teknolojia kinachokusumbua, kumbuka kuacha hapo comment na tutatengeneza video yake. Asante.